Umekuwa ukishinda kwa idadi ndogo sana magoli nyumbani ukilinganisha na ugenini. Changamoto nini ikiwa nyumbani?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nitapongeza vijana wangu, maana haikuwa kazi rahisi, na nimesema hapo awali, kuanzia nafikiri wiki yote nimekuwa nikisema nacheza timu ngumu. Fountain Gate ni timu ngumu, anacheza timu ambayo vijana wanajaribu kutafuta majina yao pia kutengeza majina yao. So nafikiri mmeona sasa hivi, maanake ni timu ambayo wanacheza nayo, timu ya vijana wamekuja kudefend kama timu, wanaattack kama timu. So kile mimi nitajaribu kusema, ninapongeza vijana wangu kwa sababu nini? Mimi siangalii magoli, mimi naangalia pointi tatu. Naona ile goli moja nimechukua pointi tatu. Nashukuru kwa vijana wangu na nawapongeza sana. So mwendelezo ni ule ule na tuweze kuona kuwa mechi inayokuja itafanya vipi.
Mwalimu, tujikite kwenye ufundi kwa dakika 90.
Naam. Yeah.
Kwa upande wa timu yako wametekeleza kile ambacho waelekeza.
Wametekeleza, maana tumetoka nani amepata ushindi, tumepata ushindi na nafikiri 1-0. Hiyo goli 1-0 inatupa matumaini. Maanake ukijaribu timu ambayo unacheza nayo ni timu ambayo haieleweki na imekuwa inafanya vizuri kwa michezo yake hii. Nafikiri hapa michezo mitatu imekwisha, wamefanya vizuri mpaka kocha wamechukua kocha bora, naona. So ni timu nzuri, mtu anaweza dhania kuwa ni timu nzuri. Watu wengi maybe walikuwa wanadhani kuwa itakuwa leo ni walkover, yani tunapiga magoli. No, football unacheza na watu ambao huwajui. Leta nicheze na timu ambapo namjua huyu namjua huyu, wale vijana wengi wadogo huwajui, so wana enjoy mpira wakiwa nao. So mimi napongeza vijana wangu kwa yote, na nafikiri mwendelezo ni ule ule.
Zungumza na wanamwanza, alama 12, Pamba iko nafasi ya kwanza, unawaambia nini?
Tuzidi kuja kusupport timu yetu, na mimi kila mara mimi nikiongea nasema kuwa wana Mwanza, njooni msupport timu yenu. Hii ni timu ya mkoa wenu, so jaribu muje karibu muweze kupeana ile hamasa, vijana watapata motisha na wataendelea kufanya vizuri. So mimi kitu nitajaribu kuambia wana Mwanza, njooni kwa namba. Leo nafikiri hawajakuja wengi kwa sababu najua kuna timu kubwa inacheza na wote wamekimbia kule, lakini nawapongeza wale wamekuja wachache na wameweza kushangilia timu yao.
Ya mchezo ujao utakuwa nyumbani tena, tarajia nini zaidi?
Timu nyingine ngumu, manake mimi huwa naogopa timu kucheza na timu ambayo iko chini pale. Unaona, mfamaji ukamata maji, so anajaribu kila juhudi, chochote kile anachopata ndani ya bahari, hii kitu kitamuokoa. So anaweza kuja kwa design hiyo, lakini mimi vijana wangu ni vile vile nitazidi kuambia kuwa ni timu bora tunacheza nayo, maanake ni timu iko katika ligi kuu na ni timu ambapo inacheza mpira pia vizuri. Ukiangalia matokeo yao wanapoteza idadi ndogo ya magoli, so ni timu ambayo ina mkusanyiko. Ukijaribu kuangalia mchezo unaocheza wanacheza vizuri, so ni timu nzuri pia.
Ya ujumbe wako kwa mchezaji wako Peter Lwasa.
Sasa kitu mimi nitamwambia tu azidi kuingiza tu mipira nyavuni, hiyo ndio jambo tu. Asante.
Sisi ticha hujatupongeza na sisi tunakuja uwanjani.
Mimi nitawapongeza.